Watu wengi wanapenda kuzaliwa mapacha, lakini itakuwaje kama pacha mmoja atatenda kosa ambalo linaweza kusababisha mmoja wenu akafungwa kifungo cha maisha gerezani? Na hichi ndicho kilichotokea huko Georgia nchini Marekani. Pacha mmoja amefanya kosa, wawili wote wakakamatwa na mmoja anatakiwa kwenda jela. Ni nani aliyefanya kosa hili? Ungana nami kwenye ulimwengu wa wahalifu. Mimi naitwa Detective Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Mnamo tarehe 18 Julai mwaka 2008 huko nchini Marekani, mwanamke mmoja aitwaye Gina anatoka kazini mida ya saa 3 usiku, anaenda kituo cha basi akimsubiri mtoto wake ili waende nyumbani. Lakini akiwa kwenye gari akimsubiri mtoto wake, mwanaume mmoja anakuja, anamshambulia kwa risasi, anampiga kifuani, anamtoa nje ya gari, kisha anaondoka na gari ya Gina. Lakini kuna shuhuda ameona tukio zima. Mwanamke huyu ambaye ni shuhuda anapiga simu polisi na kueleza kinachoendelea. Polisi wanauliza kama aliyejeruhiwa bado mzima au amekufa. Mwanamke huyu anasema ana hema japo kidogo. Baada ya polisi kufika eneo la tukio, wanapata shahidi wa pili ambaye ni dereva wa basi. Mtu huyu anasema alimuona mtuhumiwa na anamuelezea kuwa ni mwanaume mweusi aliyevaa t-shirt nyeupe yenye mikono ya rangi ya kijani. Polisi wanakuwa na kazi mbili: kwanza kuitafuta gari ya Gina, lakini kumtafuta mwanaume huyu aliyefanya mauaji, kwani Gina alifariki baada ya muda. Baada ya kufanya uchunguzi wa muda na kuangalia CCTV za kila aina kwenye mji huo, wanaipata gari ikiwa imetelekezwa maili 30 kutoka kwenye eneo la tukio. Baada ya polisi kufika hapo, wanaichukua gari, wanaipeleka kituoni kwa ajili ya kuichunguza zaidi. Wakati wanaichunguza gari hiyo, chini ya siti ya dereva wanakutana na kishungi cha sigara. Sasa hichi kishungi cha sigara kinaweza kuwa kimetoka kwenye sigara ambayo imevutwa na watu wawili. Aidha ni Gina mwenyewe ambaye amekwisha fariki au ni mtuhumiwa aliyefanya mauaji hayo. Wanakichukua kipande hicho, wanakipeleka maabara. Lakini wanaendelea kumtafuta mwanaume huyu ambaye wamekwisha elezwa na shahidi ambaye ni dereva wa basi. Baada ya kuangalia CCTV za kila aina, wanamuona mwanaume mmoja akiingia kwenye supermarket ambayo cha kushangaza iko eneo lile lile ambalo gari ya Gina ilitelekezwa. Mwanaume huyu amevaa t-shirt nyeupe yenye mikono ya rangi ya kijani. Mwanaume huyu anaingia supermarket na kufanya manunuzi kisha anatoka nje. Baada ya muda anaingia tena, najiuliza ameenda kununua nini? Ameenda kununua sigara, tena sigara inayofanana vile vile na sigara ambayo imekutwa chini ya siti ya gari ya Gina. Basi wanaanza kumtafuta mwanaume huyu huku akisubiri majibu ya DNA. Baada ya kufanyia uchunguzi sigara hiyo inatoa majibu ya DNA, na mtu ambaye DNA yake imekutwa kwenye kishungi hicho cha sigara anatambulika kama Donald Eugene. Polisi wanaanza kumfuatilia bwana Donald. Kwanza wanakutana na namba katika nyaraka zake, ambayo namba hiyo baada ya kuichunguza wanagundua ilikuwa active kwenye eneo lile lile. Kwa hiyo hapa tuna vitu vitatu. Tuna picha ya mtu ambaye anafanana kabisa na yule aliyeonekana kwenye CCTV. Lakini mbili, DNA yake imefanana kabisa na kishungi cha sigara kilichokutwa kwenye gari ya Gina. Lakini tatu, namba yake ya simu ilitumika maeneo yale yale ambayo gari ya Gina ilitelekezwa. Polisi hawana muda wa kupoteza, wanaanza kumtafuta bwana Donald. Baada ya kumpata, wanamweka katika chumba cha mahojiano. Wakaanza kumhoji kama anamfahamu Gina. Donald akasema hamfahamu kabisa. Wakamuuliza kama anaifahamu gari ya Gina, akasema haijui kabisa. Polisi wakamwambia sasa hauifahamu vipi wakati DNA yako imekutwa kwenye gari ya Gina? Donald akasema haiwezekani kwa sababu sijawahi kumwona Gina na sijawahi kuiona hiyo gari, kwa hiyo haiwezekani DNA yangu ikakutwa kwenye gari hiyo. Polisi wanazidi kumhoji ili kutaka kujua, kwani wana kila ushahidi unaoonyesha kwamba mtu huyu aliye naye ndiyo mtu sahihi. Lakini baada ya kuendelea kumuuliza, Donald anakumbuka jambo moja, kwamba ana kaka, na sio kaka tu, bali ni pacha wake. Hivyo bwana Donald anawaambia huyo sio mimi, kwa sababu hata akiangalia picha za CCTV anadai kabisa mimi huwa sivai hivyo na wala huwa sivuti sigara. Baada ya polisi kujua kwamba bwana Donald ana kaka yake pacha ambaye anaitwa Ronald, wanaanza kumtafuta mtu huyu wa pili. Huenda mmoja kati ya watu hawa anaweza kuwa mhalifu. Polisi wanashindwa kuamua kutokana na vigezo walivyo navyo. Wakisema watumie picha za CCTV, mapacha wanafanana. Wakisema watumie DNA, DNA za mapacha zinafanana kwa 100%. Hivyo jambo la msingi ni kumtafuta Ronald ambaye ni pacha wa Donald ambaye yuko polisi. Baada ya kumtafuta bwana Ronald, wanagundua alikuwa amejificha kwenye nyumba ya mama yake. Wanamkamata, wanampeleka kituoni. Baada ya kumfikisha kituoni, bwana Ronald naye anakataa kabisa kuhusika na tukio hilo.
Polisi wanashindwa kujua ni nani hasa kati ya mapacha hawa aliyefanya tukio. Hivyo wanaamua kuchukua video zile na kwenda nazo moja kwa moja nyumbani kwa kina Donald na Ronald. Wanampelekea mama pamoja na dada wa mapacha hawa. Wanawaambia waseme ni nani anayeonekana kwenye picha hizo za CCTV. Wawili hao, yani dada pamoja na mama wa Ronald na Donald, wote wanasema kuwa huyu ni Ronald, kwani Donald yule aliyekamatwa mara ya kwanza havai hivyo, lakini pia havuti sigara. Hivyo polisi wanapata jibu kwamba mtu anayeonekana kwenye CCTV ni Ronald, lakini bado hawawezi kumfanya mtuhumiwa, kwani hakuna kitu kinachomuunganisha na tukio moja kwa moja. Kitu pekee kingeweza kuwasaidia ni DNA, na sasa wana mapacha wawili ambao DNA zao zinafanana. Baada ya kuendelea kuwahoji, Ronald anaambiwa kuwa wewe na kaka yako wote mpo kikangoni. Baada ya kuhojiwa kwa muda, Ronald anaona huruma, anawaambia kwamba wamwachie kaka yake. Wakishamwachia, yeye ndiye ataongea nini kilitokea. Polisi wanakubaliana naye, wanampa muda aende akavute hewa safi nje, lakini pia akavute sigara yake. Baada ya kurudi ndani, polisi wanatengeneza mazingira mazuri zaidi ya kumfanya Ronald awe free na aweze kujiamini na kujieleza kile ambacho kilitokea. Ronald mbele ya polisi anakiri kuwa yeye ndiye aliyefanya mauaji. Anadai kuwa hakukusudia kufanya mauaji hayo, ilikuwa ni ajali tu, kwani yeye alitaka kumpora gari mwanamke huyo, lakini katika harakati za kuvutana vutana akajikuta amefyatua risasi mara 5, na hata walipomuuliza aina ya silaha akaitaja kwa aina yake. Hii iliwapa ahueni polisi kwa sababu sasa wana ushahidi wa DNA, wana ushahidi wa picha za CCTV, lakini pia wana ukiri wa mtuhumiwa. Hivyo sasa bwana Donald yule aliyekamatwa mara ya kwanza anaondolewa kikangoni, kesi inaenda mahakamani. Lakini jambo la kushangaza ni kuwa bwana Ronald baada ya kufika mahakamani anakataa kwamba yeye siye aliyefanya hivyo na anamnyoshea kidole kaka yake bwana Donald. Lakini mahakama wanajua mchezo wanaocheza, hivyo wanamkatalia na wanamfunga kifungo cha maisha bila uwezekano wa kupewa msamaha, yani life sentence without possibility of parole. Hivyo bwana Donald yule aliyekamatwa mara ya kwanza anaachiliwa huru. Hii ni moja ya kesi chache zinazoonyesha kuwa mapacha kunaweza kukuweka katika sehemu mbaya. Mimi naitwa Detective Justin Shedi, tukutane tena kwenye video nyingine.